Karibu Tuzo Online.
Ukisikia hatuachi kitu, ndiyo hii ambayo inaonyeshwa na klabu ya Simba, yaani wapo fulu mkoko. Hapa unashuhudia kikosi hicho kikiwa kinatua huko Zanzibar baada ya kuondoka mapema hii leo mkoani Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi, na sasa wamefika Zanzibar wakiwa fulu mkoko, yaani kikosi chenyewe haswa, baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup kuanza hapo jana. Tayari wao wametua hii leo kwa ajili ya mchezo wao ambao utafanyika siku ya Jumatano katika uwanja wa Amani. Kikosi cha Simba kikiwa na mratibu wa timu hiyo Abbas Ali, ambaye yeye alitangulia siku 2 kabla kuhakikisha mambo yanakuwa safi huko Zanzibar. Wachezaji ambao hawajaonekana katika msafara huo ni pamoja na Bernard Morrison, Aishi Manula pamoja na Joash Onyango. Hawa hawajaonekana kusafiri na timu hiyo, na tunajua Bernard Morrison ni muda sasa hajaungana na klabu ya Simba. Lakini katika hatua nyingine kwenye msafara huo ameonekana kiungo Mganda Tadeo Lwanga ambaye yeye alikuwa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu kutokana na majeraha ya goti ambayo yalikuwa yakimsumbua mpaka kurudi kwao nchini Uganda kwa ajili ya kupata matibabu. Wachezaji wengine kama Pape Ousmane Sakho, Yumo Pasco Wawa, Kibu Dennis, Chris Kope Mushimba, Mugalu, Jimson Mwanuke, Mohamed Hussein Tshabalala, Yusufu Muhiru, Sadio Kanouté, Shomari Kapombe, Enoch Inonga Baka Varane, wote hao wameonekana katika kikosi cha Simba tayari kabisa kwa ajili ya michuano hiyo ya Mapinduzi. Na kocha wa Simba Pablo Franco yeye amesema misimu 5 iliyopita Simba haijafanya vizuri sana, hivyo atahakikisha wanarudi na kombe Dar es Salaam. Ndio maana ameenda na fulu mkoko kuhakikisha Simba itafanya vizuri, japokuwa amesema kutakuwa kuna rotation ya wachezaji, kikosi kikibadilika mara kwa mara, lakini Simba wanaonekana kudhamiria kweli kweli kulitaka kombe la Mapinduzi. Tuandikie maoni yako kombe la Mapinduzi, nani unafikiri atakuwa bingwa wa michuano hii? Mwaka jana Simba waliishia nafasi ya pili, mwaka huu itakuwaje? Hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.